بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله، tukiendelea na kitabu cha Bidayatul Hidaya, na ikiwa ni kipande cha pili. Kipande cha kwanza ni fi taat, namna gani tutamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutafanya thawabu zetu nyingi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kipande cha pili ikiwa hii ni darasa ya takriban 40 insha Allah, na tunaendelea na ikiendeshwa na ndugu yetu na tutaendelea insha Allah. Alqawlu fi ijtinabi almaasi, huyu mlango shekhe anatueleza namna ya mwanadamu kuepuka maasi. Thawabu kwa mwanadamu patikana kwa njia mbili, moja kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ya pili kwa kukaa mbali na maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona wenzako wanakwenda pabaya, ukawacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pata thawabu. Ukaona wenzako wanasengenya, ukawacha kusengenya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapata thawabu. Kuona wenzako wanafanya maasi yoyote, ukawa wewe umewacha yale maasi kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umepata fursa ya kufanya zina, umewacha kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari wapata thawabu. Sasa anasema i'lam anna dina shatrani, alisema dini ni vipande viwili. Ahaduhuma tarku al-maasi, kipande cha kwanza, nusu ya kwanza ni kuacha maasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuja kueleza kuna viungo saba ambazo ziko kwenye mwili wetu zina maasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal akharu, kipande cha pili cha dini, fi'lu ta'at, kufunga, kusali, kusoma na mengine yote taat, toa zaka na kila mambo ambayo ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tarkul manahi huwa al-ashaddu, wacha yale uliozuiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo tabu zaidi. Wacha haramu ndiyo tabu zaidi kuliko kusali, kuliko kufunga na nini, kujizuia na maasi na machafu na mambo nafsi yako ya kupeleka mbio kufanya, hiyo ndiyo tatabu zaidi. Sasa hapa tulikuwa tumefika viungo saba, fa inna jahannama laha sab'atu abwabin. Kwenye mlango huyu anakuja kueleza shekhe viungo saba ambazo zina maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zinakuwa sababu ya mtu kupelekwa Jahannam. Sasa anasema fa inna jahannam, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kwamba jahannam laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Hawa waliomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ina milango saba na kila moja wanapelekwa kiasi ya madhambi waliyofanya. Kuna section hasa wameandaliwa kwa madhambi na machafu walioyafanya. Wala yataayanu litilka alabwabi illa man asa Allah, apelekwi wastahiki kupelekwa pale, manake ni wa illa isipokuwa ni wale wanaomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihadhihi al-a'dha, kwa kupitia ziungo hizi saba. Mtu akitumia hizo viungo saba tutakuja kuzieleza za kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia hizo viungo saba ndio unamaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa hiya al-ainu, macho. Macho ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ambayo inatupasa tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa macho. Kuna wangapi ambao hawakupata neema ya macho? Leo wewe Mwenyezi Mungu amekupa macho uwe wayatumia kwa njia ya kumridhisha Allah. Ukatumia kwa njia chafu, njia haimridhishi Allah, ile neema umeikufuria, hukuishukuru. Na kushukuru neema ni lazima kuwe sampuli tatu: kwa ulimi, kwa moyo wako na vitendo zako. Kwa ulimi useme alhamdulillah, nashukuru Mungu amenipa macho, alhamdulillah. Kwenye moyo umpende Mola Subhanahu wa Ta'ala, umtukuze aliyokupa neema kama hiyo, ufurahi na neema kama hiyo, moyo wako ushukuru, na kwa vitendo. Sasa wewe neema ya macho uitumie kwa njia ya kumridhisha Allah, utakuwa umeishukuru. Ukiitumia kwa njia ya kumaasi Mwenyezi Mungu, hukushukuru ile neema. Natumia macho kwa njia mbaya, njia ya kuangalia machafu na manini, hukushukuru ile neema. Mwenzako amenyimwa yale macho, umepewa wewe, unatumia yale macho kuangalia machafu. Utakuja kuangalia vizuri macho yaliumbiwa kufanya nini, na masikio, viungo saba anatuhesabia shekhe, ambazo zinakuwa sababu wengi wetu kwenda motoni kwa ajili ya hizi viungo saba, ikiwa hatukuzihifadhi tukazitumia anavyotaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ni macho, ni haya masikio yetu, ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ulimi, ni tatu hizo, tumbo letu ni nne, tupu zetu tano, na mikono ni sita, na miguu ni saba. Hizi ni viungo saba ambazo zinakuwa sababu za wengi kwenda peponi daraja ya juu na kwenda motoni daraja hali ya juu kabisa pabaya, kwa ajili ya hizi viungo saba. Anasema amma al-ainu, ama kuzungumzia umuhimu wa macho na neema ya macho na namna unavyotakikana uitumie isiwe sababu ya kupeleka motoni. Anasema fa innaha khuliqat laka litahtadi biha fi dhulumat. Hiyo hayo macho khuliqat, yameumbwa laka, umeumbiwa wewe, umepewa, ni neema kubwa, ni zawadi kubwa ulipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuongoze wewe, yawe ya kuonyesha njia fi dhulumat, kwenye magiza. Kuna shimo pale waliona, kuna maji pale waona, ni mahali pagiza, waweza kujua hapa ni wapi na hapa ni wapi kutumia macho yako. Lakini mtu akawa ni kipofu haoni, huenda mara huwa ni hatari, yuanguka, yuenda vibaya. Lakini ukiwa na macho yako alhamdulillah, kwenda chooni ni sahali, kutawadhi ni sahali. Ukitaka hata kupeleka baiskeli ikiwa una macho utaweza vipi? Huwezi kupeleka baiskeli, huwezi kupeleka tuktuk, kupeleka gari, unakupeleka ile hata gari wapewa walipwa ni kazi, so huwezi kufanya ile kazi. Ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watastaina biha fil hajat, ukawa yatumia yale macho kujisaidia kwenye haja zako, kwenda sokoni, kwenda chooni, kwenda utakapo wewe kupitia haya macho. Ikiwa wewe mara tu yamefungika. Mmoja shekhe akasema, ukitaka kujua neema ya macho wewe funga unapotoka tu nje, funga tu mara moja, tafuta tafuta viatu zako. Ukitembea nje wewe uwe tu watembea na huku ni hatari sana, utakuona ni giza, ni tabu. Shawa iko hapo, wewe utafuta hapa, kopa la maji liko hapa, walitafuta huku, ni tabu sana. Sasa ni neema kubwa haya macho yanakuongoza kwenye magiza, yanakusaidia kwenye haja zako, mambo yote. Hata ukitaka kukata tu makucha hivi, ukiwa huyaoni wewe waenda vipi? Taka hata kuyasafisha, taka chakula, mara chakula wali umewekewa hapa mchuzi, mara kuona utapeleka kwenye mchuzi, ilhali afikiria kumbe wapeleka kwenye wali, mara wajipeleka pale na ya kuchoma na nini, supu imewekwa hapo, wewe wapeleka mkono wako kuchota wali hivi kula, utapeleka utaukie kwenye supu. Ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa na macho yako waona kile kizo chakula, mara.
Hata mamako hujamuona yuko vipi, babako hujamuona, hujui, mtoto umezaliwa hujui hali yake ni vipi na nini. Ndio mmoja siku zote alikuwa akiuliza akisema, ngamia na kuku nani mkubwa? Hana macho, anajua ngamia, anasikia tu ngamia, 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 ngamia na kuku, nasikia kuku, hajui. Akafanywa macho operation kusaidiwa kupata macho, akasema mwanzo nataka kuona ngamia na kuku nani mkubwa. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, hawaangalia hawa wanadamu huyu ngamia alivyoumbwa, alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa asema watandhura biha ila ajaibi malakuti al-ardi was-samawat, na haya macho kuyatumia kuangalia maajabu yaliyoko kwenye ardhi. Utaona mti fulani unatoa maembe, huyu unatoa yasmini, huyu unatoa pilipili. Utaona mambo mazuri mazuri, visamaki sampuli sampuli, mambo mengi mazuri yaliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye ardhi yake. Utaona mbingu, ukiangalia waona nyota, waona mawingu yale, mvua mpaka ikishuka waiona, barafu nini zote. Wewe uko kwenye ndege, hata kuna kioo ataka kuangalia, utaona yale mawingu, utaona vitu, utaona nini. Hata kama uko karibu kushuka, utaona yale manyumba, mataa. Lakini ikiwa huna macho huwezi kuziangalia zile nini neema ama zile ajaib. Utaona mbingu zote zimesimama bila kushikwa na pia yoyote, hakuna hata pia imeshika hata moja. Sasa hizo ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo za kusaidia, wata'tabira biha bima fiha min al-ayat, kuzingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waona wewe sasa ukiwa ni mtu huna macho, hujui mchana na usiku uko vipi. Wewe kwako ni giza tu, macho ukifunga hivi ni giza, hujui mchana, hujui usiku. Different yake pengine iwe ni jua la kuchoma, lakini huwezi kuyaona mambo kwamba mchana watu nini, kila kitu huoni chochote. Sasa watatabira biha bima fiha min alayat, ukiangalia mbingu hizi na mvua na mazuri yanayotoka na ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, mwangaza ile ule mwezi unavong'ara usiku unaanza kuona, mchana inavotoka lile jua mpaka kila mmoja hata mataa kama yako ile taa inakuwa giza. Wewe hata kama street lighting ziko zote, ikitoka ile nini ya Mwenyezi Mungu, vitata zote hata ukosa nguvu. Vitaa za wanadamu hizi zote hizi ziko street lighting, ziko nini, ziko nini. Hasa Mwenyezi Mungu ikifika jioni pole pole ikaanza kupunguzwa yule mwangaza, ukapunguzwa, ukaanza giza na nini. Sasa ndio utaona vitaa za wanadamu ndizo vina nini. Mwenyezi Mungu la kila siku uone hapa mahali kuna shoki, mahali fulani hivi, mpaka apigwe fulani simu. Siku ukiamka tu wewe inatoka vizuri. Maua alivyoumba Mwenyezi Mungu, wayaona maua sampuli sampuli. Kuna maua mengine ikiadhiniwa hujifungua hivi, ukisikia mwadhini, angalia kwenye YouTube, ikisikia nini yajifungua. Ukiona mwangaza inajifungua, inakuwa mzuri. Jioni ikimalizika inajifunga vizuri kabisa. Mchana ataka tuone sisi, haya ni mapambo aliyotuwekea Mwenyezi Mungu. Samaki ukienda kuna mahali za kuangalia masamaki sampuli sampuli, rangi sampuli sampuli alivyotumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hayo yote ni kwenye neema za macho. Ikiwa huna macho huwezi kuona, kuziona mazuri yote hayo huyawezi kuyaona. Sasa nakwambia, ikiwa basi umepewa na kuyatumia neema kama hizo, kufanyia haya mambo matatu yatakusababisha uwe umekufuria hizo neema uende motoni. Akasema fahfadhha an thalathati, hifadhi haya macho na mambo matatu. Ukiwa uyahifadhi na mambo matatu itakuwa ni sababu ya kukupeleka motoni hizo neema kuzitumia vizuri. Ya kwanza sema antandhura biha Ila ghairi mahramin, kumwangalia mwanamke ambao si mahram wako, si anti yako, si mamako, si ni mwanamke tu anapita, ni mke wa mtu. Kuangalia angalia mwanamke, angalia mwanamume, kuangalia mambo mabaya na nini, kila kitu. Wa ila suratin malihatin bishahwati nafsin, kuangalia kama ni picha ama ni mwanamke mzuri ama ni picha mzuri kwa matamanio, kuiangalia, kutumia kuangalia machafu kama leo kuangalia mapornografi machafu, wanawake uchi, watu uchi na nini. Wewe Mwenyezi Mungu yuko ayokuangalia na malaika wanakuandikia hayo, sio anavyotaka Mwenyezi Mungu uyatumie macho yako. Kuna mwenzako anatamani tota yapate macho siku moja tu, atumie kwa njia ya Allah, asome Qur'ani, aende apeleke msikitini. Mara yotamani kwenda kusali jamaa yokosa kwa ajili hana mtu akupeleka. Wewe ukitaka toka tu baskili yako, pikipiki na nini. Yule ambao hana macho atapanda vipi pikipiki kuja nayo maskini? Sasa ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia usiangalie wanawake ama wanaume kuangalia wanawake kuangalia wanaume ambao si mahram wao, si mamako, si ndugu yako, na ni mwanamke tu mtu kaanza kumwangalia na nini, ama kuangalia picha ama mtu nini aliyojipamba, ama kuangalia picha kwa matamanio na manini. Au tandhura biha, haya macho kuyatumia, ila muslimin, kumwangalia Muislamu, biaini al-ihtiqari, kumwangalia hichi kijitu hichi, kiangalie hichi na nini, kutumia macho yako kuya kwamba wamdharau mwenzako kwa macho ya madharau. Usitumie macho kumdharau mwenzako. Wewe ni mwanadamu kama wewe, aliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe pia siku moja utaondoka ulivyokuwa umekuja, si chochote, na utaondoka ni maiti. Kiburi zako na nini na kila kitu, ukawa mpaka wadharau wale, yule unamdharau hichi nini kila kitu, atakuja msikitini akusalie janaza yako akuombe Mungu. Simdharau Muislamu mwenzako, simdharau yoyote. Atasema ewe Mola msamehe madhambi yake. Wewe unapelekwa kaburini peke yako, waweza kuumizwa nini kila kitu, giza zote, dhiki zote. Huyo ulikuwa ukimdharau asimame akuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, ya Allah mtie peponi, ya Allah msamehe madhambi yake, ya Allah. Sasa mwanadamu ama Muislamu hafai kumdharau yoyote, mpaka nzi usimdharau, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie kwa hikma, angalia kina zile mbawa zake, charuka cha nini, kila kitu, injini yake ni vipi, iko vipi nini yake, haina petroli, kinakula tu chochote, kinatawakal, kinapata riziki, kinaishi, kina nini. Kile kitungu tu, chungu tu peke yake ukiangalia, ndani yake kuna matumbo, ndani yake kinakula, pia kina macho, kinalala, kina meno, kinatafuna. Wewe ukiangalia tu meno kiasi gani ataingia pale. Mara nyingine anakuadhabisha wewe, kukumbusha tu, anakuuma kufinya mpaka utasikia. Ni nguvu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye mwenyewe anavyoumba. Angalia mwenyewe Subhanahu, kimbu tu anakiumba kimbu tu, kina nini zake, ki very clever. Ukampiga hivi charuka, cha hepa huko, cha kimbia, charuka, cha jificha, cha nini, kila kitu. Sasa au tattali'a biha ila uyubi muslimin, ama kuyatumia macho kama hayo kuangalia aibu za watu. Huyu ni hivi, yule ni hivi, yule msichana yule ni hivi, yule yalewa, huyu afanya haya, kuangalia aibu za watu. Na wewe aibu zako chungu mzima, pengine mke wako yafanya machafu, pengine ndugu yako, pengine mamako, pengine mtoto wako. Wewe angalia tu yako, macho yako hayaoni yako, waangalia ya watu. Usiangalie aibu za watu. Ukiona mwenzako ana aibu, muombee Mwenyezi Mungu amstiri. Umemwona ana machafu yafanya, muombee Mwenyezi Mungu amuongoze kwenye kheri. Hayo ndio mtu Muislamu anaogopa Mwenyezi Mungu, si kwamba wewe umeona mambo, umeona nini, ukachukua ukayasambaza, ukafanya, hujui kweli wala urongo, ukawa endelea. Hiyo ni jicho, neema yake. Anasema kwenye hayo mambo saba, tukatumia jicho kwa neema tulivyopewa na Mwenyezi Mungu, tukaitumia sawa, inakuwa sababu Kutupeleka peponi, tumia kwenda kazini, tumia kwenda msikitini, tumia kusaidia watu, tumia kusomea Qur'ani. Yote haya yanakusaidia kupeleka peponi. Lakini tumia kuangalia machafu, tumia kuangalia aibu za watu, tumia kudharau watu, tumia zote itakupeleka motoni. Macho ni yale yale. Kuna wengine anapeleka peponi daraja ya juu. Kuna mmoja mzee anakwenda msikitini, akija asubuhi hatoke mpaka amalize Qur'ani yote. Ametumia macho yake. Na wewe ukaa ukaangalia TV hiyo huyo, kipindi fulani, kipindi fulani, kipindi fulani, sala ya dhuhuri imekuacha, ya alasiri imekuacha, na magharibi pia unataka kukaa hapo hapo na nini. Hayo macho umeyatumia kwa njia ambayo haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-udhunu ni saba, viungo saba alisema. Amma al-udhunu, ama mashikio, anasema nayo ni neema kubwa sana. Tulivyozungumzia juzi, haya masikio yanasikiza lugha ngapi? Kuna mtu anazungumza lugha karibu 10. Huyo anazungumza Kihindi anamsikia, yozungumza Kiarabu anamsikia, yozungumza lugha nyingine anamsikia, Kiswahili yamsikia. Sampuli za lugha, sikio ni lile lile. Wewe unalo ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, brain yetu na inavyotrainiwa. Wewe umekwenda yako ukaitrain vizuri, ukajifundisha pap, sasa yaelewa. Kuna mwenzako anao masikio hapo hapo, mko wawili mtamsengenya na Kichina, hata kusikia sikii, ni kama duku kabisa, pop, ni kama mnyama. Angalia, kuna mbwa hizi zikipewa training na nini, zinakwenda zinafanya search, zinajua hapa kuna gani, hapa kuna drugs, hapa kuna hivi. Kwenye airport wanaangalia wanaotumia, anakuja ananusa nusa tu lile begi lako, anasema hapa kuna kitu, analia hapa kuna kitu. Na sisi masikio yetu ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa yatreniwa, ukayapeleka wewe mahali mwaka mzima kufundisha lugha fulani, utakuja wewe hakuna tena mtu yule kusengenya. Akitaka tu kuzungumza kidogo tayari waelewa. Alafu masikio yetu yawe yanaweza kudifferentiate sauti hata 20,000. Huyu akisema ni fulani, yule akisema ninamjua bila kumwona. Aniite tu mtu tayari itaniambia huyu ni fulani. Sauti tu hiyo nimeelewa. Hasa ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia kupata kusikia instruction, wewe tahadhari hapo kuna tayari umepata. Kama husikii ni hatari. Njoo, chukua, lete nini, zote instructions zaingia kwenye masikio yote yaingia. Wewe umekwenda kule jikoni, masikio yasikia mtu atakupigia kelele, lete maji, utasikia kutoka pale, lakini waduko mpaka uje hapa kwambie maji hivi. Mtu yuko Amerika, utazungumza na yeye hapa kusikia kwa masikio yako. Yule aliyoko rumu ya pili kule Amerika msikie. Wewe hapa kuna mwingine mwenzako yuko rumu ya pili hakusikii. Pole pole utazungumza. Hizo zote neema aliyotupa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwezesha mwanadamu akamtia ile fikra, uwezo, akafanya hichi kisimu hakina waya, hakina chochote, kitazungumza Australia. Kwenda Australia kwa ndege ni 24 hours. Ndege iende na nini, lakini ile speed of light, mara moja mtu akapiga simu sekundi mbili tu, dakika moja. Sasa hivi ukamwangalia macho neema, wamuona pale pale anafanya jambo, ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema fahfadhha, basi haya masikio uyahifadhi, an tusghia biha ila albid'ati au alghibati au alfuhsh, kufanya mambo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, kufanya kusengenya, kwenda kufanya maovu. Haya masikio usiwe unayatumia kwa njia hizo za bid'a, za ghiba, za fuhshi, chochote ambacho hakimridhishi Mwenyezi Mungu usitumie haya masikio kwenda kuyasikizisha. Utakuwa wewe wa mara nyingine utaingia kwenye magari, vijana wanapiga music watakwashia mpaka masikio yatakupasuka. Manini? Hatukupewa kufanya hivyo tu usiku mzima, mara talala nayo, wenzako yalala na Qur'ani, Waisikiza mpaka alale, wewe utawasha music walala nayo, utafufuliwa ukifa wewe kwamba sikiza hayo. Kuna music mengine, mambo mengine yana matusi, yana mabaya. Sasa kuna wengine mashekhe anasema pengine sikiza anashid, zinakupa mawaidha, zinakukumbusha Mwenyezi Mungu, zinakunini, sikiza Qur'ani. Sasa usisikize wamwona mwenzako wanasengenyana, wewe ukakaa kasikiza, huyo ni hivi hivi na hivi na nini, wewe ukakaa tusikiza, wachota tu, umeketi hata kuzungumza uzungumze, tayari wachota tu, kwa ajili yeye atumia ulimi wake, wewe umempa masikio. Kama hakuna mtu, mbona azungumzi peke yake? Na akizungumza peke yake aonekana ni mwandazimu. Mpaka wewe umpe lile sikio aweze kusikia yale unayosema, yamsengenya mwenzako. Au alfuhshi, machafu yote, kuyasikiza mambo machafu, yatukana, matusi, manini, kukaa kusikiza hayo, ondoka tu. Ukiona mahali watu wanasengenyana, mwambie muogope Allah, hakusikizi, ondoka tu, utapata madhambi bure. Au alkhawdi fil batil, ama kukaa ama kuingia kwenye mambo ya batil na nini, kukaa kusikiza mambo ya batil, mambo ambayo hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au haya masikio unaambiwa wahifadhi kudhikri masawi annasi, kusikiza ama kuyataja mabaya ya watu, huyu ni hivi, huyu ni hivi, yule ni hivi. Huwa sisi tunajiona kama ni sisi ndio perfect. Sasa ukimsikia huyu ni mbaya, yule ni mbaya, yule ni mbaya, unaambia hebu tuambie yako sasa, tueleze yako basi, wewe ndio perfect, wewe ndio mtume maasum. La, wewe pia umejaa kila mmoja aibu mchungu mzima. Tusiziangalie za wenzetu, tujiangalie sisi pia. Ukitaka zaidi kuliko kuangalia binti za watu aibu zao, angalia watoto wako, angalia ndugu zako, angalia mamako, wote kabla kuangalia aibu za watu. Fa innama khuliqat laka, neema hizi za masikio zimeumbiwa ama umeumbiwa wewe, litasmaa biha kalam Allah, kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusikiza mawaidha. Waweza kusikiza Qur'an, umekaa tu pale Qur'an ya waka tayari wasikiza na wazingatia, pata mathawabu, waandikiwa mathawabu kusikiza Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sunnata Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kusikiza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akilala hivi, Mtume akila hivi, Mtume akizungumza na watu hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hivi, Mtume yote zile sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, pia kutumia haya masikio kusikiza hizo sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hikmata awliyaihi, kuna mafundisho elimu ya mauliya kusikiza. Watatawassala biha ila istifadati alilmi, kutumia kufungana na kutaka kuzengea kutafuta faida kwenye elimu. Mtu ameketi watu wa mawaidha na kila kitu, mara amesema jambo umelisikia kwa masikio yako, wataka mwalimu akusomeshe wewe. Ikiwa wewe usikie atakusomesha vipi? Yuko pale kwenye blackboard yaandika na yaeleza. Ikiwa wewe husikii, asema hii ni nyekundu, hukusikia chochote wewe, umesema tu red red nini, mpaka pengine akuonyeshe kala ndio pate kuelewa. Lakini sasa wewe ukaambiwa tu hii ni nyekundu ama hapa andika nyekundu, wote amepewa kala za hapa 10, mpewa circle kubwa, vipande vipande. Kipande namba 1 andika red, chora red. Mwalimu uko pale atoa instruction, wewe husikii, wewe wenzako watasikia, atachora, wewe husikii mpaka aje kuonyeshe kitu cha red ndio utaweza. Fanya hii, andika green, andika kitu fulani, zile instruction waweza kuzichukua bila kwa ajili waisikia kutoka pale. Mtu hata akawa yuko mbali jiranini, mwizi tayari yasikia, wajua yule atafuta kusaidiwa. Lakini kwa usikii hapo kabisa, utakuwa kuna jambo anani hata ulisikii kabisa, Ni hatari. Hasa ni neema ya kutafutia elimu. Mwalimu akikusomesha umsikie wewe, ya kueleza haya, ya kueleza haya, ya kufundisha alhamdulillahi rabbil alamin, wamsikia wale wa repeat wewe, wa repeat repeat mpaka unakuwa imamu. Umesikiza, umesoma pale, lakini kwa mwalimu wewe sema alhamdulillah, wewe utaona tu mdomo wake waenda, uelewi wala usikii chochote. Akakufundisha, ndio utaona kuna wale wengine wanazidara zile letters wamefanyiwa. Kuna mmoja anasoma Qur'ani kila siku kwa zile letters, hata haoni, anasoma juzu kadhaa. Sisi tuna macho hata kuzisoma hatuzisomi. Kuna wengine macho neema yake ni kuhifadhia Qur'ani. Kuna mmoja hana macho na amehifadhi Qur'ani yote. Sisi wenye macho hata kuisoma hivi sasa hatujui mara nyingine. Qur'ani utapewa hii hapa mbele yako, usijue namna ya kuisoma. Kuna kijana hapa tulikuja na yeye akija kutusalisha, hana macho, haoni kabisa, na amehifadhi Qur'ani yote. Sasa lazima tujue neema ya macho. Anasema litanala biha almulka almuqim, kupata ukiyatumia ama ile elimu ukatumia macho kwa njia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata ufalme wa milele wa naima daim, neema za daima al-abad ambazo ni pepo. Pata elimu, ukafundisha, umepata Qur'ani, umesoma Qur'ani, ukatumia macho yako kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, utapata neema ambazo za pepo kupitia haya macho, kupitia haya masikio, ukiwa umetumia kwa njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fa idha asghaita biha ila shay'in min almakarihi, ukayatumia kupulika na kusikiza, biha, kuyatumia hayo masikio, ila shay'in min almakarihi, mambo mabaya, sara ma kana laka alayka, bali ulikuwa wapata thawabu utapata madhambi. Sikiza mambo, umekaa hapo wewe, umekaa pengine ibarazani hapo wafanya uradhi zako, mara mtu akasimama hapo, fulani ni hivi na hivi na hivi, ukakaa tu wale umeketi kupata mathawabu, anze kupata madhambi. Twaje hapa msikitini, kando tu umeshika Qur'ani yako, aje kuzungumzishe nini kila kitu, mara aanze kumsengenya fulani, kupata mathawabu, mara kupeleke bahari nyingine, wanze ndani ya msikiti watu zungumza na watu ndani ya msikiti, ukasema mpaka comment zetu zinakuwa ni ghiba. Comment zetu mara nyingine zinakuwa wewe ukaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha ni mke wake, na Sayyidatuna Safia ni mke wake. Safia radhiyallahu anha wardaha alikuwa ni mfupi. Sasa Sayyidatuna Aisha yule kifupi kile nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasirika, akamwambia ulilisema neno, lau hilo neno likachukuliwa likatiwa baharini, bahari mzima itaharibika bila hatari. Lakini nimesema tu, yeye kama ni mfupi, nimesema tu kwamba yeye ni mfupi tu na nini. Anasema ile kumsengenya mwenzako ni kusema jambo ambalo analo, ukisema mbele yake ataudhika. Wewe hata kama wewe ni mfupi, mtu akaja kile kifupi, wewe ni mnene, lile ni nene na nini, mtu ataudhika hata kama ni kweli, lakini ataudhika. Na kiwa mara nyingine basi utamsingizia mambo, basi hiyo ni buhtani, madhambi makubwa sana. Sasa anasema wanqalaba ma kana sababa fauzika, inabadilika haya masikio ambayo umeyatumia kusikiza haya mambo ya kheri, kufanyia na nini, huyu akaja akawa anayatia mambo, ukawa unayasikiza kwa jambo ambalo ingekuwa wewe wapatia thawabu, fasara sababa halakika, masikio hayo yamekuwa sababu ya kupeleka wewe motoni kwa ajili ya kuyatumia kwa njia ya mridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umekuwa wayatumia kwa njia aridhike Mwenyezi Mungu, inakuwa ni sababu ya kupelekwa motoni, waliyadhu billah. Sasa anasema wa hadha ghayatul khusran, hakuna hasara kubwa sana kama kwamba wewe umeangamia huko waenda motoni. Umetumia neema zako vibaya, ule waenda wangojea na malaika kuchote kupeleke motoni.
Mwenzako masikio yake ameyatumia, ameyatafutia ilmu, amesikiza mawaidha, ametumia kwa njia za kheri, sikiza Qur'ani, kufanya ni kila kitu, akawa yampeleka peponi. Wewe sasa yako wasikiza kusengenya, matusi, manini, kila kitu yanakuwa ni sababu ya kukupeleka motoni, waliyadhu billah. Anasema wa hadha ghayatul khusran, hakuna manake hasara kubwa kama hiyo mwanadamu, kwamba umepata hasara kwa kwamba wewe umetumia kitu ambacho kilikuwa cha kupeleka peponi, sababu ya kupeleka peponi, ukakitumia vibaya, kawa chenye kupeleka motoni. Anasema wala tadhunnanna anna al-ithma, wala usidhanie madhambi yale ya kusengenya, yakhtassu bihi alqailu duna almustami', duna almustami'i. Usidhanie kwamba madhambi ya kusengenya ni yule anaosengenya peke yake ndio anapata madhambi, na wewe pia unayomsikiza pia naye unapata madhambi. Fa fil khabari, imepokewa kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema innal mustami'a, hakika yule mwenye kusikiza, kumwazima mtu sikio lake kusikiza yale kwamba mwenzake asengenywa, sharikul qaili, kwenye madhambi wanashirikiana yeye na yule anaozungumza. Yule anaosengenya yasengenya kwa ulimi, na wewe wa huwa, anasema huyo pia mwenye kusikiza, ahadul mughtabaini, ni moja kwenye wawili wenye kusengenya. Huyo amesengenya kwa ulimi, wewe umesengenya kwa masikio. Manake angekuwa tu peke yake kibarazani hapa nani ama msikitini pale, hangemzungumza mtu, lakini wewe umekuwa ni sababu ya kukaa kumsikiza. Usipoteze time zako kusikiza mambo ambayo hayana kheri, hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiungo cha pili hicho tumezungumzia neema ya masikio na hatari namna gani tusitumie kwa njia haimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hasa tulisema ni viungo saba zinazotupeleka peponi ama motoni. Wa amma lisan, anasema ama ulimi, neema yake, fa innama khuliqa laka litukthira bihi dhikra Allah, utumie utaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Sema tu wewe astaghfirullah, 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 yale madhambi yako yote yaporomoshwa. Astaghfirullah alazim, atubu ile, ukatubia kwenye moyo wako kwamba ukajuta, utaki tena kufanya machafu, wasema tu astaghfirullah, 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 wamshukuru Mwenyezi Mungu, kusema tu alhamdulillah, alhamdulillah. Neema Mungu atakupa zaidi, huku azishukuru neema. Alhamdulillah, washukuru. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tayari umepatiwa thuluthul Quran, a third of Quran, mamilioni ya thawabu. Ukasoma mara tatu unapata thawabu za Qur'ani mzima. Ni mamilioni mangapi? Alif Lam Mim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la aqulu alif lam mim harfu, sisemi kwamba alif lam mim ni harfu moja. Alif unapata 10, lam 10, mim 10. Sasa ukisoma dakika mbili tu, alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuna maherfu mangapi pale ambazo umepata thawabu? Alafu baada ya mathawabu yote hayo, Mwenyezi Mungu kuna sura special anazitoa, anasema ukizisoma hizi zile thawabu si moja kwa leta moja kwa 10, inakuwa hata kwa thousands kileta kimoja. Ikiwa wewe qul huwallahu ahad imalizike, umepatiwa thuluthul Quran, ni mathawabu ya maelfu mangapi? Si qul qaf na lam umepata 10 10. Ukizihesabu qul huwallahu ahad mpaka mwisho umepata thuluthul Quran, ni maelfu elfu mangapi yako na thawabu zake. Sasa wewe ulimi instead ukae pale umsengenye huyu, uzungumze huyu, uzungumze urongo, ufanye haya, taje tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi.
Malaika amekaa hapa full time, ataka tu kuandika, fanya nini wewe? Wazungumza machafu wanaandika, wazungumza mazuri wanaandika. Wewe daraja yako peponi yainuka tu, yaenda tu, ni kama kwenye lift, kila ukibofa yaenda zaidi, bofa namba 10 yaenda 10 kwenye amali zako. Sasa ukiingia pale bofa namba 20 wapanda, bofa namba 30 wapanda, kwa zile amali zetu za kupitia ulimi. Anasema uliumbwa ama umepewa ama ni neema ya kutumia, litukthira bihi dhikra Allahi, kufanya wingi wa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa tilawata kitabihi, kutumia kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani. Kupitia huyu ulimi ndio unajifundisha. Unapojifundisha Qur'ani lazima haya mambo yatumike yote pamoja, masikio yasikie, macho ione ile Qur'ani, ulimi usome ile Qur'ani, akili zifanye, bongo ndio iregister kila kitu. Ndio mtu amejifundisha mara moja, yalla khalas, anaijua Qur'ani, ameiregister vizuri kwenye memory yake. Sasa waturshida bihi khalqa Allah ta'ala ila tariqihi, kutumia ulimi kama huyu kuongoza watu kwenye njia ya kheri. Kaambia mtu kesho ni Alhamisi, ukifunga unapata thawabu nyingi, Mungu anakupeleka baidi na moto miaka 70. Amfundisha mtu jambo la kheri. Ukakaa wewe wamfundisha mtu suratul Fatiha, ukamfundisha alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim mpaka akamaliza suratul Fatiha. Kila sala akisoma pata thawabu. Sala ngapi ataziswali kila siku? Kuna rakaa 17, kila rakaa ina suratul Fatiha, ni lazima kuisoma, wacha zile za sunna. Sasa yule mtu kila akisoma, sasa ukimfundisha Qur'ani mzima, wewe ukimfundisha tu suratul Fatiha, kila akisoma kwenye sala wewe pata thawabu. Sasa wewe tunaposali hapa, kuna mwalimu aliyotufundisha hiyo suratul Fatiha, tayari kuna akaunti yake yaingia, yochota pengine hayuko tabu, yuko mbali na sisi, lakini yeye tayari hapa umesimama kuswali maghrib, akaunti zaenda, mwalimu fulani alimfundisha swala, zaenda kwenye akaunti yake. Mwalimu fulani alimfundisha suratul Fatiha, zaenda. Mzazi wako alikufanyia bidii, zaenda. Sasa anasema ulimi umepewa ni moja kwenye neema ya kutumia kuongoza watu kwenye njia ya kheri ambayo itamsaidia mtu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watudhhira bihi ma fi dhamirika min hajati dinika wa dunyak, mawazo yako, unawaza jambo utalizungumza, watu watayasikia, watakuelewa. Umekaa wewe wafikiria kitu fulani, mara nyingine mtu atakuuliza mbona unafikiria nini? Sasa utamweleza, mimi nina huzuni, jana nilipata hivi na hivi, mimi hivi na hivi, kuna mwenzangu alifungwa, kuna kitu fulani ni hivi. Yale zile shida zako, matatizo yako, mambo yako utaweza kuyaeleza. Utakwenda tu kwa mtu, akhi, mimi nina shida, mimi nina tabu. Dokta utakwenda, ukienda tu pale wewe hospitali umekaa, daktari umekaa, yeye amekaa na wewe umekaa, mwangaliana, akusaidie vipi? Lakini ukatumia ulimi, dokta, jana mimi usiku mzima sikulala, oh maajabu, tumbo na harisha, masikio ilikuwa na niuma, mguu wangu ulifura. Sasa yeye ashaelewa sasa namna gani sasa nitakutibu. Lakini ukienda pale ukiketi, yeye ameketi na wewe umeketi, nikusaidie vipi? Mwangaliana tu sasa. Lakini ulimi, yale mawazo yako, mambo yako ya dunia na akhira, wasimama atakutoa mawaidha mambo yale kwenye akili zako, elimu ambayo unayo kuitoa. Wasimama hapa, watu wataelewa kuna mambo yale kwenye nini umeyatoa, kuna hadithi umezihifadhi, kuna aya za Mwenyezi Mungu, kuna mimi jamaa, mimi na rai fulani fulani, inshallah tufanyeni bidii, tufanyeni hivi na hivi. Watu watakusikiza yale yaliyoko kwenye dhamiri yako ama kwenye akili zako, mambo ya dini yako, ya akhira yako, waweza kunini. Asema fa idha sta'maltahu Lighairi ma khuliqa laka, ukatumia huyo ulimi kwa njia ambayo haikuumbiwa, ukaenda ukaitumia kwa njia nyingine, kusengenya, urongo, kutukana, kufanya yote, faqad kafarta bi ni'mati llah, hakika umekufuru, umekufuria ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu ulimi anasema wa huwa aghlabu a'dhaika alayka, ni wenye pawa zaidi kwenye viungo zako zote zinalidiwa na ulimi. Wa ala sairi alkhalq, hasa kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu arda, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha asbaha ibnu adama, mwanadamu akiamka, qala sairul jasadi lillisan, mwili mzima wa ulilia ulimi kuambia ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu na sisi, inama nahnu bika, sisi tunahukumiwa kwa wewe unayosema wewe. Sasa mtu akisengenya mguu umefanya nini? Hakufanya kitu. Mkono umedara, umeiba, haukufanya kitu. Nyele, masikio, ukiwewe sengenya na ulimi wako, lakini wote watakwenda motoni kwa ajili ya ulimi ule. Sasa anasema idha staqamta, ewe ulimi wewe ukanyoka ukawa uko sawa, staqamna, sote tutakuwa sawa. Wa in iwajajta wajajna, ukaenda kombo ukafanya machafu, wewe ukaenda kuzungumza urongo, ukaenda kusengenya, ukaenda kutukana, sisi pia tutapelekwa motoni. Hasa ulimi ukinyoka na mwanadamu naye hunyoka, na ukawa umekwenda kombo nawe utakwenda kombo. Anasema wala yakubu nnasa fi nnari ala manakhirihim, hawamimini watu ndani ya moto na nyuso zao pua zao kupelekwa ndani ya moto, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa kwa sababu yaliyotumwa na ulimi wao. Ulimi umetuma, umetukana, umefanya, umesengenya, umefanya haya, umefanya yote, yamekuwa umeitumia ile neema si kwa njia anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa sababu ya kupelekwa motoni, waliyadhu billah. Hizi ndizo neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema ni saba. Tumeangalia neema ya macho, namna gani tutumie vizuri, na hatari, namna gani tujiepushe ya kutumia macho vibaya. Tumeangalia masikio kwamba ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyoeleza Sheikh kwenye kitabu, na namna gani tukae mbali kuyatumia yale masikio kwa njia ya mridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa umekufuria ile neema. Na ulimi ni neema kubwa, waweza kufanyia kazi, biashara. Mtu umepiga simu tu, kama ulimi hauzungumzi utasema nini? Lakini hapa mimi nitatoa instruction, ninunulie kanzu namba fulani, upana fulani, mtu yuko Saudia, mimi tena nataka kanzu iwe ni cream color, huyo kwambie mimi nataka nyeupe, nichukulie kanzu tatu, moja nyeupe, moja ya black, moja ya cream. Atasikia yote, atakuja instruction amesikia tu kwenye nini. Lakini ikiwa hauzungumzi ulimi, umepewa simu, haya wewe hapa uko Saudia, mweleze, hujui wala wacha kumwambia kanzu, hata belt huwezi kumwambia. Sasa ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusizitumie kwa njia haimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizia hapa inshallah, kila Jumatano tutaendelea na hiki kitabu mpaka tumalize biidhnillah alkarim. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.